Tukiachana na hayo, Naibu Rais William Ruto amezuru kaunti ya Laikipia hii leo katika hafla ambayo iliibua siasa kali za uchaguzi mkuu ujao mwaka 2022. Japokuwa hotuba ya Ruto ilijikita katika kuwataka wakazi wa maeneo hayo kutangamana, wachangiaji katika hafla hiyo walimpigia debe kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ni mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kiambu, Muthoni Wamuchomba, na waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri.
Tuliamua sasa hata sisi tunataka kuwa hiyo timu Tangatanga, kwa sababu tukitangatanga ndio tutajua kile nyinyi mnapika, si ndio? Mnataka tushikilie timu Tangatanga? Mnataka tuingie huku mashinani? Ndio maana tumefika.
Na mimi nimejua kuna kitu moja gumu sana, kupata rafiki. Unajua unapoteza rafiki haraka sana, lakini kutengeneza ile urafiki inakaa muda mrefu sana, na ni vizuri tukae na wale marafiki ambaye tunajua. Maanake huyu rafiki unajua akikasirika unapita baadaye ingine, akiwa na furaha mnafurahia pamoja.
To work with the county government and the members of parliament to identify ndio tuweze kupanua mahali ambapo tunazalisha chakula. Hatutaki kusikia kaunti hii ati kila wakati Eugene Wamalwa anazunguka hapa ati na mambo ya relief. Tunataka nyinyi mzalishe chakula na tunajua inawezekana tukiwasaidia kuweka mabwawa ya maji. Watu wa hapa ni wa bidii, watazalisha chakula na tutaondoa mambo ya njaa.
10.